Habari za wakati huu mtazamaji wa Msasa Online, hii ni Msasa Sports. Mezani hapa tuna taarifa ya hivi punde ya kimichezo ambapo inaeleza kuwa taarifa kutoka katika shirikisho la soka Tanzania TFF, kamati ya sheria na hadhi za wachezaji wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mjibu wa mkataba. Uamuzi kamili wa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa Jumatatu Januari 9, 2023. Klabu ya Yanga iliwasilisha malalamiko mbele ya kamati hiyo ikipinga hatua ya mchezaji wao Feisal Salum kuvunja mkataba kati yao bila kuwashirikisha. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo jana, ambapo pande zote mbili Yanga na Feisal Salum ziliwakilishwa na wanasheria wao. Taarifa hiyo imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano TFF, Januari 7, 2023. Na mtazamaji, hiyo ndio taarifa ambayo imetufikia muda huu kuhusiana na sakata la mchezaji Feisal Salum almaarufu Feitoto, ambaye kwa majuma kadhaa sasa amekuwa nje ya kambi ya klabu ya Yanga na amekuwa akitajwa kuvunjwa mkataba na hivi sasa na tajwa kutafuta klabu nyingine, na mambo mengi yamekuwa yakitajwa humu ndani ikiwemo maslahi, sababu kubwa hasa ambayo ilipelekea mchezaji huyo kuweza kutoka pale kwenye klabu ya Yanga, na kuna maneno mengi sana anahusishwa na kwenda kwenye vilabu vingine, hasa klabu ya Azam FC ambayo ilikuwa inatajwa sana, ingawa wao mara kadhaa wamekuwa wakikanusha kwamba hawajazungumza lolote kuhusiana na kumtaka mchezaji huyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi taarifa ambayo iko mezani ndio hiyo, na endelea kukaa nasi, subscribe hapo ili uendelee kupata taarifa nyingi zaidi kadri tutakavyozipokea. Msasa kisasa zaidi.